Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambayo bila shaka imegonga vichwa vya habari ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sasa anadai wizi wa mali ya umma ni miongoni mwa sababu za kukosana kwake na naibu wake William Ruto, huku akiwasuta viongozi wa makanisa walioshawishiwa na fedha zilizoibwa makanisani. Rais Kenyatta alisema kitita kikubwa cha fedha zilizoporwa kilitumiwa makanisani. Kadhalika, rais amemuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kumrithi, akiwataka wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanaomsikiza kufuata wosia wake. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi ana taarifa, anaarifu zaidi kutoka Sagana, Nyeri.
Karibishe kwa vifijo.
Iwapo upo mkutano wa kisiasa uliokuwa umesubiriwa kwa hamu na ghamu mwaka huu, ni huu wa Rais Uhuru Kenyatta wa Sagana ya tatu. Tofauti na mikutano ya awali ya Sagana ambapo wanahabari hawakuruhusiwa ndani na idadi ya waalikwa kuwa ndogo, mkutano huu ulikuwa wa aina yake. Rais alianza kwa ufafanuzi wa miradi aliyofanikisha eneo la Mlima Kenya.
Atiriri,
Sehemu kubwa ya hotuba yake ilikuwa kwa lugha ya mama. Rais Kenyatta akimgeukia naibu wake William Ruto kwa vijembe vya kisiasa.
woka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet ndamu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ. Woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya.
Kulingana na Rais Kenyatta, chanzo cha kukosana kwake na naibu wake mbali na kumtelekeza kazini ni chovya chovya zake katika junhula za fedha za umma.
Na niĩ ndirĩ mũndũ wa kũiya, niĩ ndihotaga kũiya cia thirikari, rĩu niĩ ndirĩ nacio.
Kwa mujibu wa rais, fedha za umma zilizoporwa pakubwa katika uangalizi wa naibu wake kiasi cha kuwapokonya mamilioni ya Wakenya huduma na maendeleo, na makasisi waliogawiwa pesa hizo hawakusazwa.
Kaba woe igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni iyĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tũtiga kwaranĩria maheni.
Aidha, rais anadai naibu wake amewakabako vijana kwa udanganyifu, huku akisema Ruto ni mnafiki na amekosa uaminifu.
Na inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra, no gũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake aya, nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, merĩ ima.
Rais anadai naibu wake hujificha hasa makanisa kuficha unafiki.
Ndũngĩhota gũka ũtũhorere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai. Wewe nĩwe werekeire jehanamu ti aya.
Katika kuupigia debe mshikamano wake na kinara wa ODM Raila Odinga, Rais Kenyatta kwa mara nyingine amesisitiza alimjuza Ruto kuhusu handisheki, ila hakuipenda kwani alidhania haingemfaa kisiasa.
Hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya.
Na kwa mara nyingine akapiga jeki azimio la Odinga. Kwa mtazamo wa rais, kwa sasa Ruto hastahili kamwe kuliongoza taifa.
Tuliambiwa na mzungu, a house divided is a house that is built on nothing but sand, but a house united shall live and stand to fight another day.
Wakazi wa Mlima Kenya na Wakenya kwa jumla kwa sasa hivi wataziangalia hatua za Rais Uhuru Kenyatta kwenda mbele, huku akiapa kujitokeza vijijini kumkampenia anayemwenzi, huku akishikilia utendakazi wake umetosha kutoa mwelekeo kwa wakazi wa eneo hili. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nyeri.